Kwa chama na hawa watu, Mr. Speaker, tunawaambia hawa ni watu ambao wanashangilia Raila Odinga lakini hawakuwa na plan, Mr. Speaker. Leo hii tumeshika Raila Odinga mkono tunampeleka AU. Wao ndio wanasimama hapa wanasema kwamba hawataki Raila Odinga ashinde kiti cha AU. Ni supporters wa Raila Odinga, Mr. Speaker. Nakaa chini na tafakari sana. Najiuliza maswali mengi. Does Raila have the true supporters? Ama ni the hecklers, watu wa kumpigia tu kelele wakipita?
Eko alasto.
Mr. Speaker, when I look people like Nuru Okanga, Mr. Speaker, these are the people who make noise for Raila Odinga and they can give him nothing, Mr. Speaker. Tuseme ukweli, Mr. Speaker. Tusemezane ukweli. Na nikatupa swali hapa, Mr. Speaker, nikauliza wale watu ambao pengine wamekimbia kwa Azimio wamerudi katika upande ule mwingine wanasema kwamba Raila Odinga will be, William Samoei Ruto will be one term president. Wakuje hapa.
Weka pamoja.
And I'm very much ready to sit here and listen to you. Nataka mtuletee the procedures and the method that you have.
Weka mic pamoja.
The methodology that you have to ensure that William Samoei Ruto is a one term president, Mr.
Hizo ndio sound. Bwana.
Speaker. Kwa sababu that the same same people walitupigia kelele hapa 2022 wakasema kwamba they have all the procedures, wako na machinery, wako na serikali, wako na Uhuru Kenyatta, wako na Matiang'i. Leo hii watuletea Matiang'i to compete with William Samoei Ruto, Mr. Speaker.
Weka mic pamoja.
Tunashangaa kabisa. Do they know what they want in this country? Wakuja tuambie wanataka nini, Mr.
Hivyo.
Speaker. Tunasimama hapa kutuambia. Na wacha niwaambie kitu moja. Jana nimesikia watu wakisema hapa kuhusu Mulembe. Let me say something here, Mr. Speaker. I come from Western Kenya. Na wakati tulikuwa hapa tukawaambia wenzetu, let us be where the leadership is going. Our kingpin is Musalia Mudavadi. Some of the Luhya people walikuwa hapa na kiherehere kiherehere mingi wanatuambia kwamba wanafuata ule mzee wa nyororo kwenye shingo. Leo hii huo mnyororo wa nyororo kwenye shingo is today with us in government, Mr. Speaker. Tusemezane ukweli. Leo hii we have some funny Luhyas wanatembea wakituambia kwamba they are following Natembeya. Natembeya is just a one term governor in Trans Nzoia, Mr. Speaker. Wewe Mluhya umesimama hapa unasema kwamba uko na imani kwamba ati Natembeya can be president of Kenya. You are joking, Mr. Speaker. So you want to bring Natembeya with William Samoei Ruto, na wewe utapigia Natembeya kura? Na wanawazimu wako utapigia Natembeya kura? Natembeya anakupatia shilingi 200 kuja mpigie kelele hapa. Tusemezane ukweli, Mr. Speaker. We need to become the president of this country, Mr. Speaker. Kando Omtatah from Busia, our one-term senator, to be the president of this country, Mr. Speaker. Huyu Matiang'i mwenyewe hata kura hapa Kisii. How can he become the president of this republic, Mr. Speaker? Let us be the truth, Mr.
Ameshinda Mudavadi na kura.
Speaker. Nobody can compete with William Samoei Ruto hata ulete namna gani, Mr. Speaker. Na Raila Odinga sisi tumeshampanga. And I want to say it from here. Ule mtu mwenye ana doubt kwamba Raila Odinga hatashinda AU, I want to tell you, we are in the government and we know what the government is all about. William Samoei Ruto ameweka mikakati yote. Raila Odinga anasema atapata kiti cha AU chairperson. Hiyo upende usipende. Kama una doubt, kama ask me. On 16 we shall be somewhere celebrating for Raila Odinga. Nyinyi watu wa ODM mumeangusha Raila miaka 20. Today we are the only people tunaenda kufanya Raila Odinga kuwa something in this country, in this world, Mr. Speaker. Mmekuwa mkimwangusha, sisi tunataka kumfanya kuwa kitu. Kwa hivyo ukijua kwamba umekuwa kwa Raila and you are coming to UDA utuangushe, you better go away, Mr. Speaker. Tusemezane ukweli, Mr. Speaker. You better go away. Let us remain vile tumekuwa, Mr. Speaker. Kwa sababu we form the government and the government is ours, Mr. Speaker, and we are there up to 2032, Mr. Speaker. Wale watu ambao bado wanazidi kudoubt, Mr. Speaker, and I want to tell you, baada ya William Samoei Ruto, yule mzee mwenye mlikuwa mnadharau, Mr. Speaker, ambaye anasaidia Raila Odinga kuwa chairperson wa AUC, will be the next president of this republic, Mr. Speaker. Hiyo takataka ingine yote mnakuja kututajia hapa, Mr. Speaker, you are wasting time. Mtu amesema ati William Samoei Ruto amepigwa wapi? Amepigwa Isiolo. I want to remind you, tulikuwa pale, watu nyinyi mlikuwa mnatupiga pale mawe na William Samoei Ruto. Is he the president of the president of Kenya? Kwa hivyo Isiolo akimpiga, you think hatakuwa rais? My friend, nothing you will do. Wewe kura yako, you can decide to vote for William or you decide not to vote for William. Wewe mwenye mapinga ulipigia Raila Odinga ukaanguka na yeye. So Mr. Speaker, hata usipopigia William Samoei Ruto 2027 ni juu yako, Mr. Speaker. Tuelewane vizuri. Wewe usipopigia Raila, usipopigia William, tutampigia sisi tuko. I voted for William and we shall vote for him. We are there, Mr. Speaker. Kwa hivyo wewe kana yako anapigia na tena. Anapigia Kalonzo. Mr. Speaker.